Chotaka ni wewe tu. Haja ya moyo wa. Kuna mahali watu wanamtaka Mungu wakiwa wagonjwa, wanajua Mungu akiingia na ugonjwa unayeyuka.
There's a place people just want God when they are sick. They know if God comes here, the entire disease is consumed.
Kuna mahali watu wanamtaka Mungu wakiwa wameachika, wanajua wakimpata Mungu na heshima inarudi.
There's a place where people want God when they are being separated. They know if they get God and the honor will be restored.
Ni wewe tu, haja ya moyo wa mtu. Anafunga, unamuuliza unaomba nini?
A person is fasting. You ask, what are you praying for?
Namtaka Bwana na nguvu zake.
He said, I just want the Lord and his power.
Wewe una watoto wa kuwaombea, Bwana akija watoto wako salama.
You don't have children to pray for. When the Lord comes, your children are safe.
Nachotaka ni wewe tu, haja ya moyo wa ni Yesu tu. You are far away from the kingdom of God if you are still looking the things of God and you are not looking God.
Uko mbali na ufalme wa Mungu kama bado unatafuta vitu vya Mungu na humtafuti Mungu.
You are far away from his kingdom and even from his righteousness.
Uko mbali na ufalme wake na hata kwenye uhaki wake.
Haja ya moyo wa Yesu tu, haja ya moyo wa Yesu tu, haja ya moyo wa ni Yesu tu. Mama, uone unaumbwa, nachotaka ni wewe, ni wewe. Dada, uone umeachika, nachotaka ni wewe, ni wewe. Hauoni hauna uzao, nachotaka ni wewe, ni wewe tu.
Don't see that you don't have children.
Near the kingdom of God, but you are far if you are seeking the things of God.
Uko karibu na ufalme wa Mungu, lakini uko mbali kama unatafuta vitu vya Mungu.
Mungu ponya hiki, Mungu naomba hela.
God, heal this. God, I ask for money.
Mambo madogo sana hayo, hela, hela.
Those are very small things. Money.
Nimemuona Mungu jamani, ambaye hela kwake si kitu.
I have seen God that money to him is just nothing.
Anasema fedha, dhahabu, majumba na magari, dunia na wote wakaao ndani yake ni mali yangu.
He says money and the world and all the things that live in it are my properties. Money.
Ombi hela.
You ask money.
Mungu naomba hela. Uko mbali mno ya ufalme wake.
God, I ask you for money. You are very far from his kingdom.
Mungu naomba hivi vitu vya kushikika hivi.
God, I ask for material things.
If you carry God, you carry everything. If you carry God, you carry everything. Ukimpata,
When you carry God,
umebeba kila kitu.
you have carried everything.
Hakika yake hata nakwambia una sura najua.
Surely I know you do not have a face.
Nakwambia najua huna mahali.
I know you don't have a place.
Hauna matumaini wala huoni kesho.
You don't have any hope or you don't see tomorrow.
Try to find him.
Lakini jaribu kumtafuta yeye.
Find Elohim.
Mtafute Elohim.
Unawezaje kula siku zote 365
How are you able to eat all 365 days while your family is separated?
wakati familia yenu imetawanywa? Huduma haiendi, watoto hawaendi.
Ministry does not go through. Children do not go through.
Hivi unafikiri sisi tungeshindwa kuwa na vitambi?
Do you think we wouldn't be having a belly fat for the blessings that God?
Kwa baraka Mungu alizotupa inatumia wiki moja tu ya kujiachia na kunywa supu ya kitimoto, supu ya kila kitu.
It only needs 1 week
You drink, you become fat.
to have soup and to become fat.
Everyone look at you say, Kai, man of God, you are blessed.
And everyone will be surprised kusema umebarikiwa.
Unaanzia wapi kunenepa?
How do you start to become fat?
If a man want to carry fire,
Kama mwanadamu anataka kumbeba moto, ni lazima awe mwana maombi.
he must be a man of prayer. Sikia ukiwa umesimama hivyo hivyo namalizia.
As you're standing and I finish,
Kuna wanafunzi wawili wa Yesu walikuwa wanaitwa wanafunzi wa moto.
there are two students of Jesus, disciples of Jesus, were called Jacob and John,
Anaitwa Yakobo na Yohana, wana wa Zebedayo, wana wa ngurumo.
the sons of Zebediah.
Hawa watu maandiko yanasema ndio Yesu alikuwa anawachukua anaenda nao kwenye sehemu ya maombi.
The sons of Zebedee. The scripture says that Jesus used to take them to the place of prayer.
Yaani walifika kiwango ambacho anawaambia Yesu, tuambie tuagize moto. That means the nature of fire was them. Hawakuwa na mashaka ya kwamba they are moving with fire, but their secret was a life of prayer.
Asili ya moto ilikuwa wao. They didn't have any doubt. Lakini siri yao ilikuwa maisha ya maombi.
Yesu amewatuma wanafunzi wake wakahubiri mahali.
Jesus sent his disciples to go and preach somewhere.
Ili wamwandalie njia. Wale wa mtu wa mji wakamkataa Yesu.
so that they can make a way. And those people came and denied Jesus.
Yohana na Yakobo wakamwambia, hao wapumbavu hawawezi kutuzalilisha.
James and John said, these people cannot embarrass us.
Unaweza ukaturuhusu tukaagiza moto, wala hatuombi, tutaagiza moto.
Can you allow us to call for fire? We'll just call for fire.
Ujasiri huu wanaotoa wapi?
Where do they get this stronghold?
These are men of prayer.
Hawa ni watu wa maombi.
You will never carry fire.
Hauwezi kubeba moto.
You will never move with power.
Hautoweza kutembea na nguvu, hata moto wa Mungu, kama we ni mvivu kwenye maombi.
Even fire of God, if you are lazy in prayer. Unakuja kuchochewa kanisani, unaenda kuzima nyumbani.
You come and start it here in church and then it quenches at home.
Yaani ukikaa hapa roho yako imenyanyuka, hadi hapo ulipo unasikia kushiba ni kama moto.
Here your spirit is alive. You feel like you're filled with fire.
Ukifika nyumbani roho imezima.
But when you reach home, your spirit is quenched.
Wana wa Zebedayo, wana wa ngurumo, wana wa ngurumo, the sons of thunder, wana wa ngurumo.
The sons of Zebedee, the sons of Zebedee, the sons of thunder.
Wanasema tuagize moto hapa.
They say, let's call for fire here.
Huu ujasiri wanautoa wapi?
Where do they get this strength?
These are men coming from the altar of fire.
Hawa ni watu wanaotoka kwenye madhabahu ya moto.
Nyimbo utakazozipata kutoka madhabahuni pa Bwana lazima ziwe na alama ya moto.
The songs that you get from the altar of God must have fire.
Watu wakisikia hii habari ya kuimba mwezi mmoja unazimika, wewe una moto.
These things to sing 1 month and then it's quenched.
Watu waliimba mapambio madogo tu, mpaka na leo wanadunda duniani hapa, because their songs carry fire.
People sing very small songs until today. They are here in the world. Kwa sababu roho zao zimebeba moto.
People are preaching simple messages
Watu wanahubiri message ndogo tu
and international doors are open for them
na mageti ya kimataifa yanafunguka kwao
because they carry fire.
kwa sababu wanabeba moto.